Barabara ya Utili-Mahande yenye urefu wa kilomita 14.4 ni moja barabara ambazo zinachangia uchumi mkubwa katika wilaya Mbinga kwa kuwa inatumika na watu ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na ufugaji, ambapo serikali kupitia Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA imeanza ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami, ambapo wananchi ambao ni wakulima pamoja na wafugaji wameshukuru serikali kwa kutengeneza barabara hiyo.
Sisi bana tunanufaika sana kwa barabara hii kutuletea kwetu lami hapa Utili, ili tunapotoka tupate na vikwazo kutokana jinsi ilivyokuwa inakuwa na usumbufu kutoka Iringa hadi mjini, ilikuwa vikwazo sana, tulikuwa tunapata shida sana, hasa ikinyesha hatuwezi kutoboa mjini. Kwa sababu hapa ikishaingia lami tunajua tutakuwa tunanufaika kwa biashara, usafiri Mbinga jirani sana. Sisi kule kwetu kama kijiji cha Iringa kile, ndizi, nyanya, vitunguu ndo tunazosafirisha kwenda nazo mjini ili tuweze kunufaa.
Tulikuwa tunateseka sana kipindi cha nyuma, tunavyoenda kufuata ng'ombe kijijini kuna mpaka kukauke, maana utelezi ni mwingi. Kutokana saizi barabara itakuwa safi, tutapata faida, maana tutaenda mara moja na kurudi tena. Kwa saizi bado tunateseka sana, maana hali ya mvua ikinyesha. Naomba serikali tuongezee kwa haraka zaidi ili tupate kunufaika zaidi.
Kiasi cha shilingi bilioni 16.5 kinaenda kujenga barabara ya Utili-Mahande kwa kiwango cha lami na itatengenezwa kwa miezi 18, ambayo itakuwa na faida kubwa sana kwa vijiji ambavyo vipo katika kata Utili, wilaya Mbinga, mkoani Ruvuma.
Kwa mwaka 24/25 sisi tuliidhinishiwa bajeti jumla ya shilingi bilioni 38.39 na bajeti hiyo imegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza ni fedha za matengenezo ya barabara ambazo zinatoka bodi ya mfuko wa barabara kwa maana Road Fund, tuna shilingi bilioni 7.8. Tuna fedha kutoka bajeti ya tozo ile inayotokana na tozo za mafuta tuna bilioni 9.8. Alafu tuna fedha zinazotokana na mifuko ya jimbo tuna bilioni 4.5. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa kitaifa ambao tumebahatika kupata katika mkoa wetu wa Ruvuma. Tunajenga barabara kilomita 14.41 wilayani Mbinga. Barabara inaitwa Utili-Mahande na inajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 16.2.
Mradi huu umeanza utekelezaji wake hapo mwezi Novemba na mpaka sasa kazi zimekwisha kufanyika ikiwa ni usafishaji au kuitambua korido ya barabara husika ambapo ndipo mkandarasi anaendelea. Lakini pia tumeendelea na kuondoa au kuchepusha au kuondoa miundombinu ambayo ilikuwepo katika barabara kwa maana nguzo, lakini mabomba ya maji pamoja na kung'oa miti ambayo ilikuwepo katika korido ya barabara. Faida za barabara hii, faida kubwa ya kwanza ni kilimo. Eneo hili la Utili kuelekea mitaa ya huko Iringa kuelekea mpaka kule Mahande ni wakulima wakubwa sana wa kahawa pamoja na mahindi.
Kutoka Mbinga mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.